Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini kitu hichi kinatokea kwa mastaa wa Bongo Flava Tanzania? Mara nyingi kabisa tunaona na mahusiano yao yakivunjika na hayachukui hata muda mrefu. Sasa hapa ninayo issue story ambayo inaenea vizuri kwenye mitandao ya kijamii na inafanya vizuri zaidi katika siku hii ya leo, story ambayo inamhusu mwanamuziki kutoka pale WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Mbosso Khan. Mbosso kwa sasa hivi ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, unamzungumzia mwanamuziki Mbosso ambaye sasa hivi yuko moto kweli kweli kwa nyimbo zake ambazo zinafanya vizuri na kutrendi nje ya Tanzania. Mbosso amekuwa akijizolea umaarufu sana katika nchi jirani, hasa hasa nchi ya Kenya. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapendwa kila siku na mwanamuziki ambaye anajizolea mashabiki wengi wengi sana. Lakini Mbosso pamoja na hiyo yote, hapa juzi kati aliweza kutoa ngoma mbili, moja akiwa ameshirikishwa na mwanamuziki kutoka Kenya, Mombasa. Huyo anaitwa Susumila. Susumila ni mwanamuziki ambaye amemshirikisha Mbosso, ikiwa ni mara ya pili kumshirikisha mwanamuziki ambaye anatokea katika lebo ya WCB. Tukumbuke nyuma kidogo alimshirikisha Lava Lava katika ngoma ambayo haikufanya vizuri sana kama ambavyo imefanya vizuri hii ambayo amefanya na Mbosso hapa karibuni. Lakini ukiachana na ngoma hiyo, pia Mbosso amefanya ngoma ambayo inaitwa Live, ambayo amefanya humu ndani yupo mpenzi wa bosi wake Tanasha Donna. Ni nyimbo ambayo pia inafanya vizuri kweli kweli, na Mbosso ameonyesha ubora mkubwa sana katika pati yake. Ameonekana kuwa ni mwanamuziki ambaye amekomaa na kuangaliwa kwa sasa hivi. Lakini kwa kitu kingine ambacho unaweza ukikiangalia ni kwamba wasanii wa WCB huwa mara nyingi sana wanaingia katika mizozo ya kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ukiangalia kwa bosi wao huwa mara nyingi sana anaingia kwenye migogoro ya mapenzi na watu ambao anakuwa anapita nao katika mahusiano. Tumeona mahusiano yake mengi sana yamevunjika. Lakini isitoshe na hiyo pia hata RAYVANNY tulimuona hapa juzi kati aliingia kwenye mzozo kidogo wa mahusiano. RAYVANNY na Nana ilikuwa ni issue ambayo ilitikisa kwelikweli kutokana na wawili hao, RAYVANNY na mpenzi wake Faima kutoelewana kuhusiana na ana mahusiano na msichana ambaye alicheza naye katika video ya I Love You anajulikana kwa jina la Nana. Hiyo ilikuwa haikuishia kwa RAYVANNY tu na Diamond mwenyewe, lakini pia hapa sasa hivi tunaelezwa na kwenye mitandao inaonekana kwa Mbosso ameachana na mpenzi wake ambaye mara nyingi alikuwa akimuimba hata kwenye nyimbo zake. Hapa namzungumzia Rukia. Rukia ni msichana ambaye Mbosso inaonekana kuwa kwa sasa hivi hawako sawa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vinatrend katika mitandao ya kijamii kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Mbosso ameachana na mke wake Rukia. Huyu ilidaiwa ni mwanamke wa nne kuachana naye. Bado haijafahamika labda tatizo hasa ni nini kwa wasanii hawa wa Tanzania kutoweza kuhimidi mikiki katika mapenzi yao. Inatokana ni kwa nini wasanii hawa wa Tanzania huwa mara nyingi mapenzi yao huwa yanavunjika haraka zaidi. Ikumbukwe ni wengi sana, tofauti na Mbosso wako wengi sana ambao hawadumu kwenye mapenzi. Tumeona wasanii wa nchi za wenzetu labda Marekani, tumeona kina Jay-Z wakiweza kuhimidi mikiki mikiki katika mapenzi yao, na wasanii wengi pia tumeona wakiweza kukaa katika mapenzi yao pasipo kuvunjika. Lakini hii inatokea kwa wasanii wa Tanzania. Mbosso ni kijana mdogo, lakini pia ana watoto kama sikosei watatu wanne. Na katika watoto wao Rukia ndo alikuwa kwa sasa hivi ndo alikuwa kama mama yao ambao alikuwa akiwalea, japokuwa kuna wengine ambao Rukia si watoto wake hapo. Lakini Mbosso kwa sasa hivi labda anapata jeuri kwa sababu ni mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi anapendwa na wasichana wengi sana. Sasa hivi anapitia katika maisha ya kusumbuliwa sana sana na wasichana wengi kutokana na mziki wake ambao anaufanya. Anaimba mziki fulani kama wa Wa mziki wa mahaba. Unajua Mbosso ni mtu fulani ambaye anaimba vitu fulani ambavyo unaweza ukasema mshikaji sometimes anakuwa yuko deep sana katika feelings za mapenzi pale ambako anaimba nyimbo zake ama anakuwa anatunga nyimbo zake, na hii imesababisha kuwa mwanamuziki ambaye anakubalika zaidi na wasichana, anapendwa sana na wasichana kutokana na uandishi wake. Na kuna msichana mwaka jana mwishoni mwishoni aliweza kusafiri kutoka Mombasa mpaka Bongo, sababu tu ni kuja kumtafuta Mbosso, kumweleza kuwa anampenda aweze kuwa naye katika mahusiano. Ni story ambayo ilitrendi pia mwaka jana kwa sababu msichana ilielezwa alitaka hadi kujinyongwa kwa sababu Mbosso alionekana kama kumchunia chunia hivi, kumkazia kazia, lakini msichana aliweka wazi na alifanya interview nyingi sana hapa Bongo Tanzania, na hata Mbosso alivyoweza kuhojiwa na media fulani hivi aliweza kusema kuwa ni kweli msichana huyo alijitokeza na aliweza kumwambia kuwa anampenda sana Mbosso, na Mbosso hakuweza kueleza ile kinagaubaga labda mwendelezo mpaka sasa hivi uko vipi, lakini hatujui mwendelezo na msichana ule uko vipi, na tunaona mambo kama yako kimya. Labda tuone, je, tayari alishapatiwa haki yake yule msichana na mwanamuziki huyu wa Bongo Flava Tanzania Mbosso Khan, ama ni aje ameweza kurudi kwao? Sasa hizi ni story ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii siku hii ya leo kwa Mbosso Khan hali si nzuri pale Wasafi kutokana na mahusiano yake yeye na mpenzi wake Rukia kuweza kuvunjika. Sasa mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukashusha komenti yako hapo chini. Ni kwa nini wasanii wengi wa Bongo Flava Tanzania huwa hawawezi kudumu kwenye mahusiano yao? Tumeona ndoa nyingi sana na mahusiano mengi sana huwa yanavunjika. Tumemwona Stamina, tumemwona Mabeste, tumemwona mapenzi la Vanessa Mdee na Jux, na mahusiano mengi sana yanavunjika. Hii inatokana ni kwa nini? Ulimbukeni ama inatokana na vitu gani ambavyo vinasababisha vitu vinakuwa hivi? Hii ni Top Level Tz, mimi ni Steven Govin Govizi Don. I love you.